Na wafuatiliaji wa channel hii, kama hujasubscribe basi subscribe ili uje kuwa wa kwanza kupata makala zetu. Bwana, baada ya mechi ya Young Africans ya klabu bingwa barani Afrika kuchezwa pale katika uwanja wa Benjamin Mkapa dhidi ya CR Belouizdad kutoka kule nchini Algeria. Baada ya mechi hiyo kutamatika, Yanga waliweza kuibuka na ushindi wa goli 4-0, na kwa mantiki hiyo, kwa matokeo hayo kwamba Young Africans tayari imeshafuzu moja kwa moja kuelekea katika hatua ya robo fainali. Baada ya mchezo huo, tulisikia maoni na mawazo ya viongozi au makocha wa pande zote mbili. Lakini zaidi kikubwa mno hapa ni maneno ambayo aliyoyaongea kocha wa CR Belouizdad ambaye anaitwa Marcos Paqueta. Huyu ni Mbrazili Marcos Paqueta. Baada ya mechi hiyo kutamatika, aliongea au alitoa sababu ambaye imesababisha timu yake kuweza kupoteza kwa idadi ya magoli mengi mno. Kwanza, jambo la kwanza, alimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuisha mechi salama, lakini pia hakuridhishwa na kiwango ambacho alionyeshwa na wachezaji zake, yani vile vitu ambavyo aliwaagiza hawakuvitekeleza kwa asilimia kubwa hadi kuacha nafasi au kuwafanya Yanga watengeneze nafasi nyingi na aweze kuzitumia vizuri. Lakini yote ya yote amesema kilichosababisha hadi wachezaji zake washindwe kuperform vizuri, washindwe kuperform katika kiwango chao au uwezo wao ambao wanaujua yeye ni kutokana na hali ya hewa. Hali ya hewa kivipi? Kwamba kocha wa timu ya CR Belouizdad amesema kwamba hali ya hewa ya Tanzania ni tofauti na hali ya hewa ya kule nchini Algeria, kwa sababu kule kuna hali ya baridi na huku kuna hali ya joto mno. Kwa hiyo ile hali ya joto ndiyo imewafanyisha wakose concentration, wakose energy ya kutosha kwa sababu ya kukaukwa na maji mwilini, na hatimaye wanakosa ile kasi ya kukimbizana na mpira na ile kasi ya kugongana kwa asilimia kubwa. Kwa hiyo yeye maoni yake ameona kwamba wachezaji zake hawakuonyesha mchezo mzuri, hawakuperform vizuri kwa sababu ya hali ya hewa ambao wamekutana naye ni nzito mno. Na hapo yeye akashukuru pia kwa mapokezi waliyopata na anawapa hongera sana viongozi wa Young Africans, anawapa hongera kocha wa Young Africans kwa mbinu bora ambazo ameweza kuja nazo na kuweza kuwawini kwa kiasi kikubwa, kwa sababu mechi ya kwanza walishinda goli 3-0. Aliona kwamba hii mechi inatakiwa waje kutafuta draw hapa Tanzania ili waweze kufuzu katika hilo kundi, lakini kwa bahati mbaya au kwa bahati nzuri kwa Young Africans wameweza kushinda tena kwa idadi ya mabao ambayo yalikuwa yanahitajika. Na hicho kwa maoni yake alisema kwamba Young Africans anaiona ni timu ambayo ipo vizuri, ina organization kuanzia nyuma, katikati hadi mbele, na ikipambana vizuri, ikionyesha ushirikiano mzuri, basi inawezekana Young Africans ikafika fainali. Hayo ni mawazo au ni maoni ambayo aliyatoa huyu Marcos Paqueta, kocha wa CR Belouizdad. Mawazo yake ndio hayo na ameshukuru. Kikubwa alichokiongea kina ukweli, lakini ndani yake kina madhaifu, kwa sababu kina ukweli. Hata Young Africans walienda kule ni hali ya baridi, lakini waliweza kufungwa tatu, na wao kuja huku ni joto, wamefungwa 4. Kikubwa ni maandalizi, yaani maandalizi ndio kinachomata. Hali ya hewa haisababishi. Unaweza ukamchukua timu ya Uingereza kuna hali ya baridi, lakini akija hapa ni ngumu kusema umpige goli 4, sio kwa rahisi. Lakini kikubwa ni quality na ubora wa Young Africans ndio ulioamua matokeo ya mechi hiyo. I say, kama hujisubscribe basi subscribe ili uje kwa kwanza kupata makala zetu. Asante kwa kunisikiliza na niwatakie siku njema.